إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Upendo wa watazamaji, karibuni tena katika kipindi cha Sira, mafunzo na mazingatio. Na katika kipindi kilichopita tulikuwa bado tunaelezea ahamia, umuhimu wa sisi kama umma, kama Waislamu kuzungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mafunzo na mazingatio. Tulikuwa tumeelezea sababu ya pili ambayo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema kwetu sisi. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kuthibitisha na kutupa msimamo. Sababu ya pili ni kwamba tunajifunza kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa katika Quran kwamba ni kiigizo chema, tunatakiwa tumuigize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile maneno haya ya kipindi cha pili yanatiwa nguvu na kauli ya Bi Aisha radhiallahu anha. Bi Aisha ambaye ni mke kipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyetuachia nusu ya elimu ya umma huu wa Kiislamu kutokana na ukaribu wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoulizwa kuhusiana, je, zilikuwa vipi tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alijibu kwa kusema kana khuluquhu alquran, tabia yake, mwenendo wake, muamala wake ulikuwa ni Quran. Yani kwa maana nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Quran inayotembea ardhini. Maneno haya ndugu yangu Muislam, maneno mazito. Sisi Waislamu hatuna mwongozo mwingine isipokuwa Quran. Muislamu yote duniani, msimamishi popote pale alipo, awe Mchina, Mjapani, Mwingereza, Marekani, Spain, Masai, Nigeria, Senegali, yeyote yule, mwambie wewe Muislamu ndio mwongozo wake nini? Hawezi kuambia kitu kingine. Atakwambia Quran ndio mwongozo wangu. Na Quran hii tunayoisoma ndio hiyo hiyo ambayo iko dunia nzima, ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo kama tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ni Quran, kwa maana kwamba maisha ya Mtume yalikuwa ni Quran, na kama maisha ya Mtume yalikuwa ni Quran, sisi tunapozungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunatafsiri Qurani kupitia katika matendo ya kila siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndo unakuja umuhimu wa somo letu hili, sira, mafunzo na mazingatio. Tunazungumzia Quran. Inawezekana tukawa tuzungumzie aya, lakini tunazungumzia matukio yanayofasiri aya katika Quran kwa mujibu wa nini? Wa maelezo ya Bi Aisha radhiyallahu anha aliposema kana khuluquhu alquran, tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Quran. Kwa ndugu yangu mtazamaji, tunakubaliana kwamba kipindi hichi ni muhimu. Kipindi hichi ni muhimu kama Muislamu, kwa sababu kwa kuelezea sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo na mazingatio, tunaifasiri Qur'ani kupitia katika matendo ya kila siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajua kwamba hatuwezi kufikia kilele cha maelezo na tafsiri, labda kutokana na upana wa bahari ya elimu inayopatikana katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au inatokana na uchache wa elimu ambazo tunazo, lakini tunajitahidi kuokota machache ambayo yanaweza kunisaidia mimi na kukusaidia wewe ndugu yangu mtazamaji katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu yangu mtazamaji, sababu ya tatu Ambayo imetufanya sisi tuzungumzie sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo na mazingatio, ni kwamba biography ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sira yake inatofautiana kabisa na sira yoyote na biography ya kiongozi yoyote ambayo umewahi kuisoma. Binafsi alhamdulillah, nimesoma biography za viongozi wengi, kina George Washington, kina Hitler, watu ambao wamekuwa na athari kubwa katika ulimwengu. Tumesoma kina Winston Churchill, tumesoma biography za malkia wa Uingereza waliotangulia, tumesoma biography za kina Nelson Mandela, tumesoma biography za kina Julius Nyerere, tumesoma biography za kina Gandhi, tumesoma biography watu wote wakubwa ambao unaona kwamba wameacha athari katika ulimwengu, zimeandikwa biography zao na zingine zimetengenezewa mpaka filamu, tumezisoma katika hizo. Lakini ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, huwezi kukuta katika biography hizo wanazungumzia mpaka maisha ya ndani ya kiongozi huyo alikuwa akiishi vipi na wake zake. Huwezi kukuta, utaikuta tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndugu yangu mtazamaji, ndipo ambapo tunakubaliana kabisa kwamba aya inayozungumza kwamba sisi tunacho kiigizo chema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi kuipata kwa mtu mwingine. Watu siri zao za ndani ziliishia ndani. Huwezi kukuta kiongozi mkubwa anayezungumziwa labda Hitler, pamoja na kwamba anazungumzia katika upande mbaya, lakini huwezi kukuta anazungumzia aliishi vipi na mke wake, alikuwa anafanya nini. Ni mambo ya siri sana. Lakini katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mambo ya ndani kabisa tunayakuta yameandikwa katika vitabu vya sira, katika vitabu vya historia, na jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi na wake zake. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Quran, wa idh asarra an-nabiy ila ba'di azwajihi hadithan, pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya siri kwa kueleza baadhi ya wake zake hadithi, maelezo. Falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, alipo tanabahishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaelezea baadhi na akaacha kuelezea baadhi. Falamma nabba'aha bihi qalat man ambaka hadha, alipoelezea mmoja katika wake zake akamuuliza kwamba ya Rasulullah, nani ambaye amekupa usiri huu, maneno haya ya siri ambayo ulikuwa huyajui? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nabba'ani al-alimul khabir, alionipa taarifa hizo ni mwingi wa elimu, mwingi wa habari. Intatuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma, nyinyi wanawake wawili mkitubu kwa Mwenyezi Mungu hakika nyoyo zenu zitakuwa toba yenu itakuwa imekubalika. Wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaika ba'da dhalika dhahir asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayra minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayyibatin wa abkara. Ndugu zangu Waislamu, aya hii ni ndefu, lakini ninachokusudia kuzungumza hapa ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea yaliyojitokeza mpaka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam walifanya njama, na hiyo njama ilikuwa ina usiri mkubwa sana ndani yake. Njama ya kumharibia mmoja miongoni mwa wakeze, njama ambayo iliwakusanyisha wanawake wawili. Watu wa historia wanasema alikuwa ni Aisha na Hafsa, tena ni watoto wa maswahaba wakubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja ni mtoto wa Abubakar na mmoja ni mtoto wa Umar. Wakaamua kuweka njama hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na tabia kuwatembelea wake zake, lakini anapita katika nyumba zote za wake zake, na nyumba mmoja ambayo wanachuoni wanasema ilikuwa ni Zainab binti Jahsh, alikuwa na utaalamu wa jinsi gani ya kumuenzi mume wake na kuelewa weakness, udhaifu ya mumewe. Huu ni uchawi halali katika masuala ya ndoa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwatembelea alikuwa akigawa wakati sawa, jamani, salamu alaykum, mnaendeleaje, vipi hali zenu, maisha yenu vipi? Anaingia nyumba. Alipokuwa akifika kwa Zainab anakaa muda mrefu. Kwa sababu gani? Ndani katika nyumba ya Zainab kulikuwa kuna skills za mke mwenye kujifahamu.
Alikuwa akifika Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapokezi mazuri anayapata, lakini alikuwa anajua Mtume anapenda asali, anamtayarishia asali, anamwekea, akimaliza anamuongezea kidogo, anamuongezea kidogo, huku anapiga story. Mtume akawa anachukua zaidi ya muda ambaye anawapa wake wengine. Kaingia wivu katika wake zake, Aisha na Hafsa wakapanga njama kwamba wamharibie yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kwa Zainab, alipofika kwa Aisha, Aisha akamwambia usinisogelee, harufu ya mdomo mbaya sana nasikia, sijui umekula nini huko ulipotoka. Subhanallah. Akashtuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipokwenda kwa Hafsa vile vile, Hafsa naye akamwambia maneno yale, usinisogelee, nasikia harufu mbaya sana ya mdomo, sijui umekula nini. Basi Mtume akajua sasa nimekula asali. Akasema la, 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 basi mdomo unanuka sana. Na Mtume alikuwa hapendi harufu mbaya. Kwa hiyo akaamua kujiharamishia kula asali. Hii ilikuwa ni njama ya siri sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio alikuja akamzindua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si hiyo tu, lakini kuna njama nyingi au kuna siri nyingi ambazo zilikuwa zikifanyika zinaelezewa katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia kwamba walikuwa wanaoga pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam bafuni. Huwezi kuikuta biography hiyo katika viongozi niliowaambia kutangulia kwamba nilikuwa naoga na fulani, huwezi kukuta hiyo, ni siri kubwa, watu wanaificha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa kwake ni siri, bali ni mafunzo, ni ruwaza. Na hapa nani anapata ruwaza hiyo? Wanawake wa Kiislamu. Wao ni wanawake, Mtume ni mwanamme, lakini wanapata mafunzo kwamba mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Aisha alikuwa anaoga na Mtume sallallahu alaihi wasallam bafuni katika chombo kimoja. Sasa walikuwa wanaoga na nguo, hawajavaa nguo, Allahu a'lam, mimi sijui, lakini walikuwa wakioga bafuni. Na Aisha anasema tulikuwa tunanyang'anyana maji, niachie, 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 kunyang'anyana maji. Kwa hiyo haya maelezo tunayapata ni maelezo ambayo ni very private, yani ya ndani kabisa, ambayo mimi na wewe ndugu yangu unanitazama, hakuna anayekubali labda maelezo yetu sisi yatoke nje, mambo ya ndani. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haya ni sira, haya ni kiigizo kizuri, haya ni mafundisho. Hii ndio sababu tunasoma sira, tuweze kuelewa nje na ndani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na sisi tuishi vipi kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi. Anatuambia Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa wananyang'anyana saa nyingine, sio kunyang'anyana, kufanyana mzaha. Chakula kama ni usikio umepika nyama, Mwenyezi Mungu amewakunjulia, basi ile nyama ya mwisho Mtume alikuwa anapenda kumwachia Bi Aisha aile, lakini Bi Aisha anapoichukua anaiweka katika mdomo wake, na meno yake, anachukua nusu na nusu anaiacha nje. Lakini anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuomba na wewe kwa kutumia mdomo wako kata nusu iliyobaki tugawane nyama hii. Utaweza mwenyewe kuimagine hali inavyokuwa kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bi Aisha wanapokutanisha vinywa vyao kwa ajili ya kukata kipande kidogo cha nyama, kila mtu akapata nusu. Haya yanasimuliwa na Bi Aisha, si kwa sababu anatoa siri za ndani ya nyumba yake, la hasha, ni kwa sababu anaelewa kwamba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani yenye kutembea. Anaelewa kwamba wanaume wa Kiislamu na wanawake wa Kiislamu watapata mafundisho katika haya nikiyazungumzia. Kwa hiyo alikuwa akitoa elimu ya maisha. Sasa haya huwezi kuyapata sehemu nyingine zaidi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sababu inatufanya sisi tuweze kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, elimu na mazingatio. Sababu nyingine ya nne inatufanya sisi tusome sira na tuzungumzie sira, ili sisi kama umma tuweze kuelewa kwamba mabadiliko yanawezekana. Vyovyote itakavyokuwa ni kuna ukungu wa kiza, vyovyote ambavyo batil itatawala, vyovyote ambavyo wakata tamaa watazidi kukata tamaa na kusema haiwezekani, lakini mabadiliko yanawezekana kutokea tena kwa kipindi kifupi. Sharti tu ni lazima misingi, kwanza njia za mabadiliko yale, misingi ya mabadiliko yale, taratibu za mabadiliko yale ziweze kufuatwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Hakika Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyomo kwa watu mpaka wao kwanza wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi ambacho anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala afikishe ujumbe baada ya kupokea wahi, sote tunaelewa mazingira yaliyokuwepo katika bara Arabu na hususan katika mji wa Makka. Makuraish walikuwa ni mushirikina wakubwa, kulikuwa kuna vigogo vya shirki, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kufikisha kwamba haya yote mnayoyaabudu ni batili, isipokuwa muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala mmoja peke yake, haikuwa ni kazi nyepesi. Alianza katika mazingira magumu sana, lakini katika kipindi kifupi cha miaka 23 aliweza kubadilisha sura ya ramani ya Uarabuni kote na kukawa ni daula ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka 23, ndugu yangu Muislamu, sio mingi. Sasa mabadiliko yanawezekana kwa kipindi hicho cha miaka 23, 25 na kuendelea, inawezekana kabisa, lakini ni lazima tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam, njia alizozitumia, taratibu alizozitumia, mafunzo aliyokuwa ameyatoa mpaka akaweza kuwabadilisha watu ambao kama Jaafar ibn Abi Talib anasema, watu ambao walikuwa wanakula vibudu, watu ambao walikuwa wanapigana vita bila sababu, watu ambao walikuwa wakiwageuza wanadamu wenzao na kuwafanya watumwa, watu ambao walikuwa wakiwaua mabinti wakiwa hai kwa sababu ya kuona aibu, watu ambao walikuwa hawana aina yoyote ya ustaarabu. Katika kipindi cha miaka 23 watu hawa wakatoka katika hali hiyo iliyoelezewa na Jaafar ibn Abi Talib kwa Najashi, na wakawa ni taifa ambalo limestaarabika na limeweza kutawala maeneo yote ya bara Arabu na maeneo ya jirani. Kitu gani kilichowafanya watoke katika hali hiyo ya kuwa ni very primitive, watu wajima kabisa, na kufikia katika kuwa ni taifa bora lililostaarabika katika kipindi cha miaka 23? Ni kwa nini? Ni kwa sababu njia alizozipitia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kugeuza jamii na elimu ya masuala ya saikolojia au elimu ya sayansi ya jamii, sociology, na jinsi gani ambavyo aliweza kubadilisha mielekeo, tabia, mitazamo ya watu ambao walimwamini. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, hali ya jamii yetu inawezekana ikawa ni mbaya. Inawezekana tukafika sehemu tumekata tamaa kabisa kwamba hatuwezi kuleta mabadiliko, lakini ukweli ni kwamba kama tutarudi katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukajifunza njia na taratibu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitumia, uwezekano wa kuleta mabadiliko katika jamii ni mkubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an kwa kusema, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah. Walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja nao, ashiddau ala al-kuffari, wana msimamo mkali kwa makafiri, ruhamaum bainahum, wanaoneana huruma wao kwa wao. Tarahum ruk'an sujadan, utawaona wakirukuu na wakisujudu. Yabtaghuna fadlan min Allahi, wakitafuta fadhila kutoka kwa Allah, waridwana, na kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao zipo katika nyuso zao kwa sababu ya athari ya kusujudu. Mathaluhum fi taurat wa mathaluhum fil injil, mfano wao ni kama katika Taurati na mfano wao kama katika Injil, mpaka mwisho wa aya. Almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kwamba waliwezaje kubadilisha mtazamo, kubadilisha jamii yao kutoka katika hali waliokuwa nayo mpaka katika hali ya kuwa ni bora zaidi. Mimi na wewe ndugu yangu Muislam, kuna umuhimu mkubwa sana kupitia kuisoma sira upya kwa mwelekeo upya, kwa kupata mazingatio na mafunzo ambayo tutaingiza katika matendo yetu ya kila siku. Tuna uwezo mkubwa sana wa kuleta mabadiliko katika mgongo wa ardhi. Wapendwa watazamaji, insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia, tutaendelea na mada yetu hii katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Tutaendelea na Mwenyezi Mungu akitujalia katika.